Beka Flavour, kwa upande wako una lipi sasa la kuongelea in general kabisa ya Moto Band? Tuseme ndo tushaimaliza pale. Sasa hivi kila mtu anafanya kazi yake.
Kwanza mimi sijaona ugomvi. Yaani mimi sijaona ugomvi. Kama vita ya muziki ipo kwa watu wengine, kwa mimi naisikia kama nyinyi mnavyoisikia. Lakini ukileta ugomvi labda kwetu sisi, yani labda mimi na vita na wasanii wengine ambao nilikuwa nashirikiana nao mwanzo, hiyo kauli mimi siitaki na sijai kuwa na vita na sitaki itokee vita. Yaani hata akitokea mtu atengeneze vita ya kiasi gani, mimi nitajitoa tu kwenye vita. Nitajiweka pembeni. Kwa sababu kwenye hiyo hiyo clip fupi ambayo nimeiona ya Mbosso akiongelea mambo haya, akiongea kwamba mimi kadi haijanifikia. Hiyo hiyo fupi, mimi nimesoma comment, nimeona watu wanalalamika sana, yani kinachoonekana ni kwamba kama vile mimi na wengine ambao tulikuwa tukiunda ya moto, sana sana mimi labda na wivu. Yani na wivu kwamba kwa sababu kasema kadi haijamfikia, maana yake ya kupata invite kuja kwenye shughuli yangu. Kwa mimi kama naongea sehemu ya kuonesha kwamba labda jamaa hajafika kwenye shughuli yangu, yani kama nalalamika sehemu, hiyo sio kitu kizuri. Japokuwa mimi sijai kuongea kokote na siwezi kuongea kokote kwamba nishai kulalamika kuhusu kwamba jamaa hajakuja. Kwa nini mlalamikie yeye hajafika kwenye shughuli yangu? Mbona Aslay hajafika kwenye shughuli yangu? Mbona Enoki hajafika kwenye shughuli yangu? Na sijai kumwambia, kwa nini nilalamike kwa Mbosso? Kwa nini? Kila mtu ana sababu zake.
Si kuna jambo pia na taarifa zinanifikia ni kama nyinyi yani mlivyokuwa vile ya moto, kama nyinyi wote ya moto ilivyovunjika ni kama mwanenu Enoki mmemtenga. Kwa ndo maana Mbosso yeye kila kitu ambacho anataka kukifanya ni kwa ajili ya faida ya Enoki. Lakini nyinyi ni kama Enoki mnamtenga, mnatumia advantage hiyo ya kufanya vitu vyenu binafsi.
Sasa kama mimi pia nipo hivyo, labda namtenga Enoki, ningewezaje sasa kufanya naye wimbo, yani kwenye ule wimbo ambao tena nimefanya yeye na Aslay, kwa nini nimefanya naye? Mimi siwezi kumtenga mtu yoyote kwenye ya moto, sio ya moto tu, alafu mimi simtengi mtu yoyote. Mimi nafanya nyimbo na wasanii tofauti tofauti tu. Yaani hapa nilipofika mimi sinaga hiyo kwamba bwana ili nifanye na wewe tufanye hiki na hiki na hiki namna. Kwanza Enoki mwenyewe ana wimbo na mimi. Yaani wa kwake kanishirikisha mimi. Na mimi nimemshirikisha kwenye wimbo wangu ambao upo kwenye album. Na ukiacha kushirikiana tu Enoki, mimi naongea naye mara nyingi sana Enoki. Hata hapa anakuja mara kibao.